Kamati ya Shirikisho la Mpira wa Kikapu Zanzibar BAZA imetoa taarifa ya kuanza kwa mashindano ya Karume Cup, mashindano ambayo yanatarajiwa kuanza Machi 10 mwaka huu. Akitoa utaratibu wa mashindano hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya vijana Kwerekwe jijini Zanzibar, makamu mwenyekiti wa BAZA Rashid Hamza amesema mashindano hayo yatashirikisha timu 7 kutoka Pemba na timu 8 kutoka Unguja.
Mwaka huu kama tulivyosema kwamba tutaanza kule kisiwani Pemba, na Pemba tutakuwa na jumla ya timu 7. Kwa hiyo kwa upande wa Pemba tutakuwa na timu 7 za kiume ambazo zitashiriki Karume Cup kwa mwaka huu, na upande wa Unguja tutakuwa na timu 8 za kiume ambazo zitashiriki Karume Cup na timu 4 za kike. Kwa upande wa Pemba tutacheza kwa mtindo wa ligi, kwamba ni kila mtu atacheza na mwenzake. Alafu tutapata timu 2 ambazo zitawakilisha upande wa Pemba kuja kucheza na Unguja huku, kwamba kule Pemba tutacheza, alafu tutapata timu 2 ambazo zitaingia nusu finali. Wa kwanza na wa pili wataingia nusu finali, nazo zitasafiri kuja Unguja, na Unguja nako tutacheza Unguja tumegawa magroup, tutakuwa na group 2. Kwa hiyo na Unguja nako tutapata mshindi wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo mshindi wa kwanza Pemba atacheza nusu finali na mshindi wa pili Unguja, na mshindi wa kwanza Unguja atacheza na mshindi wa pili Pemba. Alafu tutapata finali na mwisho wake tutapata na mshindi wa tatu, tutatafuta mshindi wa tatu. Kwa hiyo na kwa wanawake tutakuwa na timu 4 ambazo tutacheza kwa mtindo wa ligi, kwamba kila mmoja atacheza na mwenzake. Nadhani kwa timu kwa upande wa Pemba tutakuwa na timu 8 ambazo ni timu ya Clickers, timu ya California, timu ya Tornado, timu ya Dolphin, ABC, Majenzi na Kichungwani Blaze. Hizo zitakuwa ni timu kwa upande wa Pemba. Na kwa upande wa Unguja tutakuwa na timu ya Polisi wanaume, Nyuki, Usolo, New West, African Magic, JKU, Stone Town na Millennium. Hizo zitakuwa kwa upande wa wanaume Unguja. Na wanawake tutakuwa na timu ya JKU, New West wanawake, Zimamoto na KVZ wanawake. Kwa hiyo kama tulivyosema, kwa upande wa Unguja tutakuwa na group mbili, group A na group B, ambapo group A litakuwa na timu za African Magic, Millennium, Usolo na Stone Town. Group B tutakuwa na timu ya New West, Polisi, Nyuki, JKU. Kwa hiyo hizi zitacheza katika group lake, alafu mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wa kila group watacheza. Wakimaliza kucheza mshindi wa kwanza na mshindi wa pili kila group, ndio pale watakao tutasema ni kwenye hatua ya mtoano. Kwa hiyo watakaofanikiwa kuingia ndio wataingia kwenye hatua ya nusu finali, ambapo wataungana na timu za Pemba kucheza nusu finali.
Rashid Hamza pia amesema mashindano hayo yana lengo la kumwenzi muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar marehemu Sheikh Abeid Amani Karume.
Lengo kuu la kombe letu hili ni kumwenzi na kuyaenzi yale ambayo yamefanywa na muasisi wetu wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa ndio lengo kubwa, na ndio maana tukazishirikisha timu za pande zote mbili za Unguja na Pemba kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ya kuenzi na kumwenzi rais wetu wa awamu ya kwanza Mzee Abeid Amani Karume. Na zile timu kutoka Pemba zitagharamiwa kuhusiana na swala zima la usafiri kutoka kisiwani sehemu walipo mpaka kufika Unguja, na zitagharamiwa malazi na chakula kwa muda siku zitakazokuwepo Unguja. Kwa kumalizia, mimi labda nitoe shukrani zangu za dhati kwa familia ya rais wetu Abeid Amani Karume, hususan mwenyekiti wetu wa kamati ya Karume Cup kaka yetu Ahmed Karume, maana ndio sasa ndio imekuwa ndio nguzo yetu, ndio yeye ndio anatuelekeza na ndio amekuwa mdhamini wetu mkubwa.
Mashindano ya Karume Cup yanadhaminiwa na familia ya Karume yakiongozwa na Ahmed Karume. Thuwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.